Kama kawaida sana.
Niambie. Kama kawa eh?
Shaga.
Vipi hapo? Kupoa. Mzima kabisa. Au sio? Naona leo umetulia wenyewe mnapunga zenu upepo nini nje.
Nipo na mdogo wangu hapo, si unajua.
Mm. Vipi? Chuo ushamaliza eh? Sasa uko zako nyumbani mwenyewe. Au sio?
Ndio.
Vipi mdogo wangu?
Ah, ndugu yangu mambo ndio hivyo tu yanaenda.
Za masiku.
Na siku wapi ndugu yangu, tumetoka kutana majuzi tu hapo.
Ni muda mwingi sijaonana na wewe. Hizo siku mbili tatu hizo. Lakini ni siku nyingi. Mimi nishakuzoea kwa sababu ni mdogo wangu, lazima nikuone daily.
Ah, hapo sasa ndio cha kuongea kitu kama hiko. Lakini vipi bi mkubwa, unaongeaga naye kweli au kuna ratiba yoyote yeye kurudi?
Kuhusu swala bi mkubwa anarudi.
Mm.
Na sijajua anarudi lini. Roshi, kamletee kinywaji.
Ah, ni bro utakuwa umecheza kweli yani. Maana sio kwa nivutoka huko yani hapa nilipo. Ilo joto nalisikia mimi. Ah, utakuwa umecheza vizuri. Yaani nataka kitu cha baridi fulani hivi. Nipoze koo kidogo.
Kijana wangu mcheshi huyo.
Ripoti mkuu.
Ripoti gani?
Kwa yule jini tulikuwa tunamfuatilia. Nishapata habari zake.
Hiyo nimelisikia. Na karata je?
Karata sijazipata. Ila ya huyo jini nimeipata. Anamfuatilia, kuna kijana anamfuatilia. Pele anakuja kuharibu mambo yetu. Kwa hiyo tunafanyaje mkuu?
Hili tumelisikia. Na huyo karata vipi? Kwa sababu bila kafara la karata hatuna dawa nyingine.
Hiyo ni amri, sio ombi. Ina maana twende mpaka kwa karata tukarekebisha mambo. Shasema.
Sawa mkuu.
Mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka.
Eh bana, kuna kitu ambacho nahitaji nikwambie. Mitaa yetu hapo chini hapo Uswahilini hapo. Majuzi bwana, kuna mtoto fulani hivi nimekutana naye. Yule mtoto sasa wewe, nikaa nimekaa naye tu tumechili. Sasa ghafla baada ya kutugia salamu, yule nikamwona yule mchumba amebadilika ghafla. Yaani yule mchumba alibadilika ghafla. Akaniambia nataka niwahi niende nyumbani. Sasa nikamwambia vipi, nakufumua nywele sijamaliza. Wewe unataka uondoke? Niambia oh, nawahi, si unajua nyumbani nilikuwa niende nikaoshe vyombo, muda mwingine nikichelewa kuosha vyombo nyumbani nitakosa nafasi ya kuja. Sasa ndugu yangu kama unavyojua, na mimi mwenyewe yule namkubali. Yaani yule dem namkubali kichizi. Nikaona yani yeye kushindwa kuja eti kisa mimi kumwachia yeye aende, nikaona ni bora aende.
Au atakuwa ni mtu wake.
Unajua hicho kitu unachokiongea wewe ni kitu ambacho kipo sahihi. Asante.
Mbona mwambie mgeni karibu?
Ah, nyumbani mimi hapa ndugu yangu, vipi tena?
Haki ya Mungu.
Simsumbue dadangu bana.
Haya kweli.
Simsumbue dada yake mie. Eti dada yake mie. Asikusumbue bana. Mimi hapa ni mwenyeji.
Mpenzi nyoka, mpenzi nyoka.
Njoo kwanza. Njoo basi. Hivi mdogo wangu, niongee na wewe mara ngapi? Ehe. Nipe kwanza kisa na chanzo cha siku ile kukimbia shamba.
Kwani boy vipi wewe nakuhusu nini kwani mwanetu? Mbona kama hivyo unafuatilia maisha yangu? Eh?
Na kufuatilia tena maisha yako.
Kwani nimekwambiaje? Siwache kunifuatilia mimi na familia yangu. Mbona tufuatilia uchawi nini kwani mwanetu?
Tuachane na hayo. Ujumbe wangu kwanza umeupata?
Ujumbe gani tena?
Ina maana yule rafiki yako anaitwa nani? Anaitwa sijui ni wanamuita sijui ni Undertaker sijui ni nani? Kidali kidali hivi. Nadhani namjua, mnavuta wote bangi.
Msiofu, amini hivyo eh.
Karibu sana.
Acheni niende. Sababu ni simu ya muhimu sana. Si unaelewa wewe mwenyewe?
Poa mdogo wangu. Poa poa.
Au sio? Ah, nishaanza kumsahau sister yake.
Ah, poa.
Sister yake, usihofu, mimi nipo. Nitakuja hapa siku nyingine. Umesikia? Sawa sawa. Shikamoo faza.
Marahaba, jambo.
Ah, sijambo.
Umetoka ni kwema?
Kwema kabisa.
Mbona umetokea huku?
Ah, niko na wenzangu hapo tumetulia tu.
Aha, umeacha vizuri kabisa.
Ah, wako vizuri kabisa.
Na wenzangu nyumbani kule wajambo wazima.
Wazima.
Basi sawa, ukienda wasalimie.
Sawa.
Waambie nawasalimia sana.
Afya.
Aisee, na wenzangu wako vizuri kabisa.
Baba naye yuko poa kabisa.
Basi ukienda nyumbani waambie nawasalimia sana.
Sawa sawa.
Haya, barikiwe sana.
Sawa sawa. Acha basi.
Karibu siku nyingine.
Sawa sawa.
Sema sikia. Haya mambo ya bangi ishia huko. Ushe kuna mimi navuta bangi. Hauna kalili una kalili. Ushe kuna mimi navuta bangi. Acha kufuatilia maisha yangu.
Wewe ni mdogo kwangu. Tena ni mdogo haswa. Kukufuatilia ni wajibu wangu. Nataka unyooke, ukae katika mstari uliosimama. Ukae katika maadili, sio ukiwa hivyo.
Oa, oa. Haya mambo ya mdogo hayo mimi hujani. Yaani tumezaliwa sijui tumezaliwa sawa, alafu nashangaa nitamimi wewe mimi mdogo wako. Sema sikia, usinifuatilie. Na pale nyumbani pale sitaki uje. Hamna baba yako wala mama yako. Nishakwambia. Sasa kaa hivyo hivyo unatiatia huruma njoo pale. Alafu uone nitakavyokuonyesha ile balaa siku ile balaa dogo. Oa. Nitakuumiza. Nakwambia tena nitafanyeje? Nitakuumiza.
Basi sawa, basi sawa ndugu yangu.
Sio basi nakwambia kabisa.
Imeisha basi sawa. Ngoja kwa.
Nitakupukutisha.
Basi imeisha ndugu yangu.
Nakwambia tena pale nyumbani pale usije. Yaani pale panaitwa usije 4 5 njoo afu uone.
Ila
Mpenzi nyoka,
hata Nabii Isa alayhi salamu alikataliwa.
mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka.
Kwa hiyo usishangae mambo kama haya yapo duniani.
Yes, hello.
Hayo kiongozi.
Habari yako?
Habari ni njema kabisa.
Ndio. Ah,
Kiongozi, nitani na habari njema.
ndio, karibu.
Habari njema yenyewe ni iko hivi.
Mm.
Ile mikataba ulioleta hapa ofisini tayari imeshasainiwa. Kwa hiyo wewe tu mwenyewe sehemu yako kuja kusaini ili mradi upate asilimia zako.
Oh, asante sana. Sasa nitakuja na kijana wangu hapo au naweza nikamwagiza kijana wangu yes akaja hapo. Basi asante sana, nitafika hapo. Ah, haya, asante sana.
Sawa kiongozi. Sawa sawa, na sisi tunashukuru kufanya kazi na wewe, tunajua wewe ni mtu mwema sana katika kampuni yetu, utatuongezea kitu.
Oh, karibu sana, haina shida, nimefurahi kusikia hivyo.
Sawa sawa kiongozi.
Asante sana.
Sawa, nikutakia wakati mwema kiongozi.
Asante sana, karibu tena.
Dad, Dad, Dad.
Oh, my daughter. Oh, come on my daughter. Naomba simu yangu.
Muda wote nakuita hata uitikii.
Oh, unajua kuna vitu nilikuwa naviangalia kwenye mitandao ya kijamii kidogo na napata pata habari za hapa na pale.
Sasa ndo usinisikie.
Ndio, karibu my daughter. Njoo tukae. My daughter, habari za hapa?
Nzuri.
Ah, naomba ukaniletee kinywaji. Oh, my daughter. Thank you. Ah, Habari za hapa tu nyumbani.
Nzuri.
Kuna changamoto yote hapa nyumbani?
Hamna.
Hamna. Oh, basi sawa.
Vipi dada, uliongea na mama?
Alishakata tiketi.
Maana nilimisi.
Oh. Tumsubirie. Tusubiri kidogo, ndani ya siku 2 atakuwa amefika hapa.
Maana nimemisi.
Oh. Vizuri sana. Atafika. Vipi kakako yuko wapi?
Katoka mara moja.
Oh. Sawa, unajua watoto wangu mimi nawapenda sana. Na nahitaji mfike mbali sana. Kwa hiyo najivunia kuwa na watoto kama nyinyi.
Kufuru, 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 kufuru. Natamani nitowe kafara, natamani nitowe kafara, lakini nafsi, lakini nafsi, nafsi inanisuta mwenzio. Nitafanya nini? Nitafanya nini ili niridhishe viongozi wangu? Nawaza, nawaza, nawaza nitafanya nini? Nawaza nitafanya nini? Huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu. Nitafanya nini? Nitafanya nini? Na nisipofanya lazima nijitowe kafara. Haya ndiyo mambo ya kichawi bwana, haya ndiyo mambo ya kichawi bwana. Mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka.
Wewe unakimbia nini? Mwisho uvunje miguu bure kwenye makorongo huko. Unachokimbia kitu gani?